Kumekuwa na mitazamo tofauti ya wachambuzi ambao tunafahamu wachambuzi wao wote ni wamoja, lakini kumekuwa na mitazamo miwili tofauti kati ya huu mtazamo au mjadala huu mkubwa. Wewe unafikiri ni nini ambacho kinapelekea wachambuzi kuwa na mitazamo tofauti? Ni kama vile kuna upande wa upande wa Yanga, kuna upande wa Huruma.
Na sio kwenye jambo hili tu, mambo mengi tu huwa wachambuzi huwa tunagawanyika. Umeelewa? Wachambuzi tumegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza la wachambuzi ni kundi ambalo limeweza kusimama katikati na kuweza kuficha hisia zao kuhusiana kwenye timu hizi kubwa mbili. Hilo kundi la kwanza ambalo kundi hili lina watu wachache mno. Hili kundi lina watu wachache sana. Alafu kundi la pili, sasa kwenye kundi ambalo wapo wachache ni watu ambao wanataka waongee facts, waongee ukweli. Umeelewa vizuri? Na kama itafika kipindi, ipo siku nitawataja mchambuzi fulani bwana, yeye anaongeaga facts, anaongea ukweli, amesimama. Umeelewa vizuri? Mchambuzi fulani bwana, yeye kwenye jambo hili huwa anaumauma sana maneno. Kundi la pili la wachambuzi, umeelewa? Kundi la pili la wachambuzi hili bwana limeamua kuegemea upande fulani, kwamba kwa chochote utakachompelekea kuhusiana na timu fulani, yeye ataamua, ataegemea kwenye negative tu, hawezi kuzungumza positive ya upande wa pili. Hilo kundi la ngapi? Kundi la pili. Kundi la tatu ni kundi ambalo hao wapo kwenye upande, wanaonekana kabisa huu upande wao ni upande fulani, lakini wako tayari pia kuzungumza ukweli juu ya upande wa pili. Hili ni kundi la tatu. Sasa kaya makundi matatu ndipo wachambuzi walivyo. Kwa hiyo unakuja kuangalia hii sasa ni kwa mlaji mwenyewe kuanza kuona na kuanza kupima, kwa sababu sisi wachambuzi tunachambua mpira kitu ambacho watu wanakiona, wanakijua, wengine wameucheza mpira, umeelewa vizuri? Wengine wameenda darasani wamesoma, wengine ni makochi, hawana uwezo wa kupangilia namna ya kuweza kulielezea jambo, wakikusikiliza wanakumbuka, wanasema yes, hapa ameongea kweli. Kwa hiyo hatuchambui mpira kwa watu ambao hawajui mpira, tunachambua mpira kwa watu ambao hawajui. Kwa hiyo hii kwa mlaji yeye ni sehemu yake ya kwanza kupembua sasa, hiki nilichoelezwa ni cha usahihi, hiki nilichoelezwa ili ni tango poli. Kwa hiyo hii inakwenda moja kwa moja kwa mlaji kuweza kung'amua. Sasa kuna watu wengine hawezi kupata nafasi hiyo ya kuanza kumpa akili ya kuanza kufikiria zaidi, utakachokiongea yeye ndo anakibeba. Kwa hiyo sasa, ili kuepuka hayo mambo, inatakiwa usimame kwenye weredi, na ambapo ukiangalia kwa wachambuzi wengi wengi wanatoka kwenye weredi wanaingia kwenye ushabiki na mapenzi. Rejea sakata lile la tunacheza hatuchezi. Umeelewa? Tunacheza hatuchezi. Kuna wachambuzi walikaa kwamba Yanga wako sahihi, kuna wachambuzi walikaa Simba wako sahihi, kuna wachambuzi walikaa bodi ya ligi wako sahihi, kuna wachambuzi walikaa bodi ya ligi hawako sahihi. Umeelewa vizuri? Lakini sasa unapokuja haya yote yaweze kukusanywa pamoja, yote haya yapokusanywa pamoja, kama umeamua kuzungumzia mpira, basi wewe rejea katika kanuni za kimpira, sheria za mpira. Sheria za mpira zinasema nini? Anza kunyoka nazo hizo. Usinyoke kwa hisia wala usinyoke kwenye audience kubwa. Unawezekana wewe ukasimamia kwenye ukweli ukawa peke yako, wengi wanaosimamia uongo wakawa wengi. Wewe usije ukajifiri mfiri ya kubaki peke yako katika eneo lako ambao unaliamini. Lakini pia kwenye kuliamini kwako, angalia sheria inasemaje na kanuni zinasemaje, ambao wachambuzi wengi sasa wameacha hizi sheria na kanuni za namna ya kuweza kuongelea soka, wanazungumzia kuhusiana na swala zima la kihisia zaidi kuliko reality.
Bwana, nikushukuru sana kwa muda wako. Nafikiri tutaendelea kutazama kwa sababu michuano pia Mapinduzi huko bwana inaendelea. Nasikia bwana huenda wakutana dabi.
Ya, ni kweli. Ni kweli ukiangalia kwa sasa wote wameenda nusu finali, kasoro Mlandege peke yake. Huyu ndiye ambaye ameweza kuchafua ile board sheet ya top 4 ya ligi kuu ya NBC bara, ambapo waliweza kufanikiwa kumuondoa Singida Black Star. Kwa huyu ndiye ambaye ameweza kuchafua ile list ya top 4. Ameingia pale Mlandege. Kwa hiyo Simba yupo, Yanga yupo, Azam yupo na Mlandege yupo. Kitu ambacho ni kizuri zaidi, Simba anakwenda kukutana na Mlandege, ambapo hii itakumbukwa kwamba itakuwa ni mechi ya kisasi. Kama unakumbuka misimu mitatu nyuma Simba aliwahi kukosa kombe la Mapinduzi dhidi ya huyu huyu Mlandege, ambapo waliweza kupoteza kwa goli 1-0, kama unakumbuka vizuri. Lakini pia hii itakuwa ni mechi ya kwenda kulipiza kisasi, kwa maana kwamba msije mkatukosea sisi tuweze kufika fainali. Lakini pia Mlandege naye itakuwa ni mechi yake yeye pia kwanza kuonyesha kwamba Simba niliwahi kukufunga mara ya mwisho tulipokutana, mimi nitakupa game nzuri zaidi niweze kusonga kwenda mbele, kwa sababu Mlandege ndio timu pekee ambayo inawakilisha ardhi ya visiwani. Kwa hiyo yeye anakuwa kama mkombozi wa timu zote za visiwani. Kwa hiyo naamini kwamba atapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba fainali inashiriki timu moja kutoka Tanzania visiwani, ambapo pia kwa upande wa Tanzania bara Obviously 100% lazima tuna timu moja itapatikana ya kwenda kucheza fainali ya kombe la Muungano. Lakini kwa upande wa Zanzibar kuna probability ndogo ya kuweza kushiriki kwa sababu ukiangalia katika timu nne ambazo zinashiriki, timu moja pekee ndio inatoka wapi? Inatoka visiwani, ambapo ukija kuangalia kwenye percentage Tanzania bara wao wana asilimia 75 za kwenda kucheza fainali, wakati huo Zanzibar wana asilimia 25 za kwenda kucheza fainali.